Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumati alwahm wa akrimna bi nuri alfahm waftah alaina bima'rifati alilm wa zayyina akhlaqana bilhilm waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunaendelea madarasa haya na tumfika katika kitabu hiki cha Safinatu nNajaa, tumefika katika mambo ya tayammum, sio? Mwisho juzi tunazungumza masharti ya kutayammum. Sawa? Leo sasa tuzungumza namna ya kutayammum, faradhi za kutayammum. Faradhi za kufanya nini? Za kutayammum. Asema Sheikh faslun furudhu tayammum. Haya, soma kwanza. Faslun.
Faslun fi faraidhil tamam atamam atayammum.
Atayammum. Atayammum. Kiswahili tunasema kutayammum. Kiarabu ni atayammum. Sawa?
Furudhu tayammum khamsatun.
Furudhu tayammum.
Al-awwal naqlu turab, athani an-niyya, athalithu masul wajhi, الرابع مسح اليدين إلى المرفقين، الخامس
At-tartibu.
الترتيب بين المسحتين.
Endelea faslun.
فصل في
Mubtilat at-tayammum.
مبتلات التيمم. مبتلات التيمم ثلاثة: ما أبطل الوضوء
والردة.
والردة وتوهم الماء
وتوهم الماء. إن تيمم
إن تيمم لفقده.
لفقده. نعم. أسمى الشيخ رحمة الله عليه فصل فروض التيمم خمسة. Fasli hiki ni kigawanyo, fasli ni kigawanyo. Furudhu tayammumi khamsatun, faradhi za tayammum ni ngapi? Ni tano. Sawa? Yani mambo ambayo ni lazima ufanye katika kutayammum ni mambo matano. Asema al-awwalu, ya kwanza naqlu turabi. Naqlu at-turabi. Jamani, hapa ndo tutasoma namna ya kutayammum. Kutayammum ni uso na mikono tu. Nafikiri nilitaja ni kutumia uso na mikono peke yake. Amir. Kutayammum ni kwenye uso na mikono peke yake. Kwa nini natanabahisha hili kabla hata kuingia hapa? Mtu akiona janaba, tulisema badili ya janaba atafanya nini? Bado utatayammum kwenye uso na mkono peke yake. Sio ati upanguse mwili mzima. Nafikiri tulitoa kisa tukiwa kule msikitini. Tukasema kuna yule sahaba, siku moja kuna sahaba alikuwa maskini amepatikana na janaba. Akiamka hakuna maji. Sasa atafanyaje? Atakutayamam maskini. Basi akaenda jangwani kule, akajigaragaza kwenye mchanga mwili mzima.
Uingereza.
Kisha akarudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, akamwambia ya Rasulullah, mimi nilikuwa na janaba, nikaenda kule uwandani nikafanya nini? Nikajigaragaza. Basi Bwana Mtume akateka. Bwana Mtume akacheka, mnapocheka. Akacheka. Akamwambia la, ilikuwa ya kutosha wewe pigo moja ukapangusa uso na pigo moja ukapangusa mikono. Marhaba, kunkuchi.
Alafu baadaye sasa alirudia ama kurudia?
Sasa hakuna haja kurudia, maana ulipogaragaza mwili mzima yamaanisha pia uso na mkono amefanya nini? خلاص haina neno. Tamam. Almuhim, uso na mkono hata kama ni kwa ajili ya janaba, hata kama ni kwa ajili ya janaba. Naam. Anasema Sheikh Faslun, furudhu tayammumi khamsa. Faradhi za kutayammum ni ngapi? Ni tano. Al-awwalu, ya kwanza, naqlu turabi. Naqlu turabi. Yani naqlu turabi ni kugurisha mchanga, ni kuugurisha ule mchanga kutoka pale kwenye ardhi mpaka kwenye nini? Kwenye uso. Ama hata kama vumbi litakuja, kisha utaweka mikono hivi, vumbi lipige kwenye mikono, kisha uje upanguse nini? Uso. Haina neno pia, si umegurisha mchanga kutoka kwenye hewa mpaka kwenye uso, sawa. Mwakumbuka pale kwenye katika masharti tulisema ule mchanga ukusudie. Kwa hivyo lao utaweka hivi uso, kisha ati itwaje? Vumbi lije, tukasema haitoshe.
Vumbi laingia.
Hivyo hivyo.
Kwa hivyo naqlu turabi ni ugurishe ule nini? Ule mchanga. Hili ndio la kwanza. Hili ndio la kwanza, sawa? Asema athani an-niyya. Ya pili ni nia. Na hakika hii nia inafaa kuwa kuanzia ule wakati unapogurisha, kuanzia wakati unapopiga nini? Ule mchanga. Mchanga uko pale chini, ukapiga ile nia. Basi tutataka nia ije mpaka wakati wa kufanya nini? Wa kupangusa uso. Tumeelewa? Kwa hivyo lazima utie nia. Lazima ufanye nini? Utie nia. Nia utatia vipi? Kwenye udhu tulisema nia utatia vipi, sio? Tulisema labda nawaitu ludhu, nawaitu rafa alhadathi, sio? Yani nanuia kuondoa hadathi. Kuoga tulisema, nawakumbusha ama nauliza swali. Mtu akiwa atakuoga janaba akatia nia ya kuoga tu akasema mimi natia nia ya kuoga, nini hukumu yake?
Baada hajaondoka
Kwa nini? Yaani lazima atie nia gani?
lazima atie
Ni ya kuoga janaba.
Kuoga janaba ama faradhi, sio?
janaba
Josho la faradhi ama kuoga janaba. Hapa kwenye tayammum atatia nia vipi? Atatia nia istibahati swala. Okay, Rabu anasema istibahati swala, tafasiri kwa Kiswahili. Istibahati swala yani natia nia ya kufanya ile swala iwe ni nini? Ni mubaha. Yani mtu ambaye hana udhu afaa kuswali?
basi.
Hawezi kuswali, sio? Sasa huyu tutamwambia basi wana wewe, lazima utie nia ya kufanya swala iwe ni mubah kwako, yani uwe na ruhusa ya kuswali. Asli ilikuwa hufai kuswali, utatayamam ili upate ruhusa ya kufanya nini?
So.
Kwa hivyo huyu atatia nia ya bwana mimi natayamam kwa kupata ruhusa ya kufanya nini? Ya kuswali. Ama kama yataka kushika mswahafu, kushika mswahafu tulisema hufai ikiwa huna udhu, sio? Yataka kushika mswahafu asome Qur'ani. Haya, kushika mswahafu utatia nia ya kushika nini? Mswahafu. Unataka kuswali faradhi, utasema mimi natia nia ya kuswali faradhi. Wa hakadha.
Katika tayammum unaweza sema, unaweza tiania kwa kusema na tayammum kwa nia ya kupata udhu.
Tumeelewana? Hakuna. Maana tayammum si udhu. Tayammum si udhu, ni badili ya udhu. Shona, na ni badili dhaifu. Ni badili dhaifu. Ni badili dhaifu kama tutakavyoona. Sawa? Nafikiri tushaona udhaifu wake. Kwanza ni kuwa huwezi kuswali faradhi mbili kwa time moja, sio? Tayari umeona udhaifu wake. Udhu uweza kuswali faradhi hata milioni. Sio?
Bora uchunge tu,
Bora uchunge udhu wako tu, sio? Lakini tayammum kila kutaka kuswali faradhi lazima.
lazima.
Huo ni udhaifu. Shona. Pia tayammum udhaifu wake ni kuwa kama tutakavyokuja hapa kwenye nia. Ona mimi nimetaja nia kwa hali tatu ndugu zangu. Nimesema nia kwanza ya kugusa mswahafu. Kisha nikataja nia ya pili ya kuswali. Kisha nia ya tatu kama mme notice, nikataja nia ya kuswali faradhi. Nimetofautisha baina nia ya ruhusa ya kuswali na ruhusa ya kuswali faradhi. Tumeelewana? Lazima tulibainisha hapa ni kuwa wewe ukitayamam kama tulivyosema huwa una sababu. Una nini? Una lengo fulani. Wewe umetayamam kwa nini? Mimi natayamam bwana ili niswali ya dhuhuri. Hii inaitwa daraja ya kwanza ya nia. Hii ni daraja ya juu zaidi ya nia. Kisha mtu mwingine anaweza kusema mimi natayamam ili niswali kablia ama ili niswali swala ya dhuha. Ile itakuwa ni daraja ya pili. Kwa maana yake faradhi na sunna ziko daraja moja. Sunna iko chini kidogo, sio? Haya. Kisha ile ya tatu daraja yake nini? Kama kushika mswahafu. Kushika nini? Kwa hivyo mtu anaweza kusema mwingine sasa watatu tukimuuliza wewe kwa nini utakutayamam? Mimi nataka kutayamam ili nipate ruhusa ya kushika nini? Mswahafu nisome Qur'ani. Sawa. Tumeona kwanza hali hizi tatu. Si unaona hizo daraja tatu? Daraja ya kwanza ni ya faradhi, daraja ya pili ni swala ya sunna, daraja ya tatu ni kushika nini? Mswahafu. Basi mtu akitia nia, tufahamiane. Mtu akitia nia daraja ya tatu, yani ametayammum, amepiga tayammum kwa ajili ya nini? Kushika mswahafu, basi hafai kuswali sunna na ile tayammum, na hafai kuswali faradhi. Tumeelewana? Wewe kwa nini bwana tayammum maro? Amiri, kwa nini tayammum? Na tayammum ili nishike mswahafu bwana, nataka kusoma kidogo Yasini. Haya sawa, tayammum. Lakini ikifika wakati wa swala ama ukitaka kuswali dhuha lazima ufanye nini? Utayammum. Tumeelewana? Kwa hivyo ukitayammum kwa ajili ya sababu ya tatu ama daraja ya tatu, hufai kufanya daraja ya pili wala ya kwanza. Tumeelewana? Haya, na ukifanya ya pili
Hufai yani kuswali swala faradhi.
ukitia nia kwa ajili ya swala ya sunna, tutakwambia una ruhusa kuswali swala ya sunna na una ruhusa pia kufanya daraja ya tatu. Daraja ya tatu unafanya, maana daraja ya tatu iko chini ya daraja ya vizuri sasa nafikiri ishaingiana.
Chini.
Kwa hiyo daraja ya pili ukitia nia daraja ya pili tutakwambia alhamdulillah haina neno.
Swali swala ya qablia, swali swala ya baadia, swali itwaje dhuha, swali witri, swali
Oh, kisha kuswali faradhi yani.
sio kisha swali faradhi. Ukitia nia ya daraja ya pili, ukitia nia ya daraja ya pili, basi wewe unaruhusa swali sunna zozote utakazo, kisha waweza pia kushika mswahafu, lakini manake iko chini, lakini hufai kufanya ile ambayo iko juu.
Oh, swali sunna yote. Oh, manake iko chini.
Ukitia nia ya kufanya ile ambayo iko juu, sasa
Mfano wake ni kama ile udhu, kama ukisha haribikiwa na udhu mkono hii lazima urudi ile nini pia ianze na huku ili madamu iko chini.
Zote.
Kuna mfano ulikuwa na
ile ni mambo ya taratibu, ile ni upande wa taratibu, ile ni upande wa kufuatilia,
mfano wake ni kama huo
ile ni upande wa mpangilio. Ya mwisho sasa ni ikiwa wewe utatia nia kwa mfano swala ya dhuhuri. Pale umetia nia ya faradhi, sio? Haina neno bwana. Swali swala ya dhuhuri raha raha mzee. Ukitaka swali sunna zozote, sunna milioni, swali ya dhuhuri na shika mswafu, haina neno. Lakini utafanya faradhi ngapi? Moja, kama tulivyosema. Utafanya faradhi moja tu. Tuko pamoja? Imekuwa sawa? Tumeelewa hizi daraja za nia.
Tumeelewa ustadhi, lakini
Haya. Nasema Shekhe athani, naam?
umenikumbusha swali ambalo lilikuwa nikuulize, kwa sababu ni kitu ambayo yani nimeambiwa na sasa katika udhu kidogo. Sasa udhu pia ukiweka nia ya kuswali
Faradhi.
no, ukiweka nia ya kuswali pengine nafila yani huwezi kuketi na hiyo udhu mpaka pengine kipindi ingie uswali kabisa nayo, si ndio?
Sunna. Sijakuelewa. Sijaelewa swali.
Yani umeweka nia ya kuswali pengine dhuha. Sasa umeswali dhuha, hiyo udhu ulikuwa nao, ilipofika dhuhuri unaweza swali nayo.
mpaka ufike dhuhuri yani.
Naam, unaweza kuswali nayo. Hatukuitaja sisi kwenye udhu. Hii daraja ya nia, sijui kama mume notice kwenye udhu tulizungumzia nia. Hii daraja hatukufanya nini? Hatukuzitaja. Tulisema bwana, wewe kwenye nia ya udhu, wewe tia nia tu ya udhu. Hata kama umekusudia swala ya faradhi, hata kama umekusudia swala ya sunna, hata kama umekusudia kugusa mswafu. Tumeelewana? Tofauti iko wapi? Mimi nilikuwa sitaja tofauti, lakini madamu umeuliza sasa, ni uzuri kwa umeuliza. Haina neno, marhaba. Wacha nieleze tofauti kwa wapi. Tofauti ni kuwa udhu ukitawadha nini yafanyika? Hadathi inaondoka. Hadathi inaondoka. Kwa hivyo wewe hata ukitawadha kwa ajili ya kushika mswahafu, tukwambia aslan hadathi yako imefanya nini?
Inshallah.
Ishaondoka. Na sisi tukitaka, wewe ukitaka kuswali tunataka uwe hauna nini?
Hauna
Uwe hauna hadathi tu.
hadathi.
Sababu mimi hiyo kitu nimekuelewa sana.
Sio kama tumeelewa. Lakini katika kutayammum hadathi haiondoki bwana. Katika kutayammum hadathi haiondoki.
Hii ni fursa tu yani
Ni fursa tu ya wewe kuswali, ni fursa tu ya wewe kushika nini? Msahafu. Hii ndio tofauti iliyoko. Bwana, wanazuoni huwa hawaji na maneno ati kutoka kwenye vichwa vyao bwana. Tayammum bwana ni ruhusa tu, na ruhusa inachukuliwa kwa ile kadri uliyoiomba. Tumekupa ruhusa kushika mswafu, hiyo ndio kadri uliyoomba. Juu yake
basi.
hakuna. Lakini kwenye udhu si ruhusa, aslan ile udhu umeondoa hadath. Tumeelewana maji elewa?
Yaani tumeelewana sasa.
Wazi?
Maana nimeuliza hilo swali, kuna mtu ambaye kidogo amefanya kusoma kidogo, ndio alikuwa amesema swala ambayo umetawadhi kwa ajili ya udhu wa sunna uweze kuswali faradhi.
Kwenye udhu haina neno. Waweza. Waweza.
Sawa sawa.
Na katika vitabu vidogo vidogo masala yameelezwa. Katika kitabu hiki pia, yani ingekuwa yani kwa kama wale wanafunzi takriban wale wanafunzi na wale wanafunzi pale niliwabainishia, manake ni sehemu ambayo wao wanafaa kubainishiwa. Unajua mimi sikutarajia kuwa hapa itabidi itahitaji, nilikuwa hata nilipokuwa natwali sikuhitaji, sikudhania kuwa nitahitaji kuwabainishia. Nilisema sio, lakini madamu umeuliza haina neno, ni uzuri. Athalith, ya tatu an-niyatu. Ya tatu ni kutia afwan, athalith mashul wajhi. Ya tatu ni kupangusa nini? Uso. Ni kupangusa uso. Na hapa kupangusa uso kama vile kuosha uso. Yani kutoka kwenye mwanzo wa nyele, sawa, mpaka kwenye nini? Kidevu, na kutoka kwenye sikio mpaka kwenye sikio. Kumbuka kwenye kutawadha tulisema uso kutoka wapi mpaka wapi? Tukasema ni kuanzia sehemu nyele inaanza mpaka kwenye nini? Kwenye kidevu.
Hapana, ni
Na upana ni kutoka kwenye sikio mpaka hivyo hivyo kwenye tamu.
sikia
Hivyo hivyo kwenye tamu. Lakini kuna tofauti kidogo. Tofauti kwa wapi? Kwenye udhu tulisema kama una nyele kubwa kubwa lazima maji utie paka hapa kwenye tamu hapa.
tena
Si lazima ati usugue mchanga paka maji ingie paka, hata si sunna. Labda mtu ana minyere mingi kwenye uso wake, hata usio na pressure, wewe pangusa hata kama kwa juu juu. Sawa? Si lazima uingize mchanga mpaka nini?
Mpaka ndani. Tuko pamoja? Pia si sunna ufanye mara tatu. Pia si sunna ufanye nini? Ufanye mara tatu. Ati pangusa mara kwanza, pangusa mara pili, pangusa. Tayammum bwana si kujisafisha bwana. Tayammum ni kitu kimewekwa kisheria tu, si kujisafisha. Sasa unajua maji ni kujisafisha, ndio maana ufanye mara tatu, maana wazidi kujisafisha. Lakini tayammum ni kitu imewekwa kisheria tu. Sio ni kitu cha kuabudu. Sasa ilivyokuja ni ile mara moja ni mara moja. Alhamdulillah rabbil alamin. Tumeelewa? Haya. Arabi'u, ya nne, mashu yadaini ila almirfaqaini, ni kupangusa mikono miwili mpaka wapi? Mpaka kwenye zisukusuku. Yani kama vile kwenye udhu. Kama vile kwenye nini? Kwenye udhu. Bas, kama vile kwenye udhu. Lakini sasa katika hii lazima tutaje kauli hii, ni kuna kauli nyingine ndani ya madhehebu yetu. Ndani ya madhehebu yetu yasema haa bwana. Ndani ya madhehebu yetu yasema haa bwana. Yatosha kupangusa vitanga peke yake. Yatosha kupangusa nini? Vitanga peke yake. Na kauli hii baadhi ya maimamu pia wameichukua. Si kauli kwenye madhehebu yetu tu. Imam Nawawi ameichukua kwenye madhehebu yetu na madhehebu mengine. Nafikiri Imam Ahmad bin Hanbal anasema kupangusa ni vitanga peke yake. Hadithi zimetofautiana na zile aya kuna itwaje khilafu baina maulama qiyasi. Sisi hatuko kwenye khilafu au vipi? Wale maulama wanatofautiana wao, sisi tuwaheshimu, sisi tutachukua yote ambayo tunataka. Madhehebu yetu ni mpaka hapo. Lakini kama nilivyosema kuna kauli. Kwa nini nataja hii kauli? Hii kauli sihitaji, si uzuri mtu awe anachukua hizi kauli, lakini kwa nini nimehitaji? Mara nyingine maskini ni yale tuliyosema. Mtu ana bendeji kwenye mkono, lakini kitanga chake hakina nini? Bendeji. Sasa mtu kama yule ukimwambia hey, asili yake ni nini? Anafaa kulipa zile zote ama hafai? Bendeji kwenye mkono. Tulisema nini? Analipa. Sasa ukitaka kumrahisishia unamwambia angalia, wewe afadhali uchukue kauli ya wale wengine ambao wanasema kupangusa ni kwenye kitanga peke yake. Ukipangusa kwenye kitanga atakwambia si lazima uli. Tumeelewana ama hatujaelewana? Tuko pamoja? Sasa hapo kidogo utakuwa umemkhafifishia yule mtu. Utakuwa umemkhafifishia yule mtu. Lakini kauli yenye nguvu kwenye madhehebu yetu ni kuwa lazima upanguse mpaka kwenye nini? Kisukusuku. Sawa? Haya. Kisha alkhamisu, ya tano, atartibu baina almashataini. Ya tano ni ule mpangilio baina ya yale mipanguso miwili. Yaani uanze na uso kisha nini? Kisha mkono basi. Kunkucha. Ukianza na mkono kisha uso utakwambia ni kama ambaye hujapangusa mkono. Urudie tena ule mkono.
Naona hii mahali ya hii msema vitanga pale nyingine msema vitanga ni udhu wa maji ama tayammum peke yake?
Kitanga. Tayammum peke yake. Udhu wote wamekubaliana mpaka kwenye mirfaqain.
Basi.
Udhu wa maji mpaka kwenye Hai, kisha sema Sheikh faslun. Hiki ni kigawanyo, mubtilatu tayammumi thalatha. Mambo yanayobatilisha tayammum ni mangapi? Matatu. Sasa mambo yanayovunja tayammum. Mambo yanayovunja tayammum.
Arba.
Kwenu ni arba. Hebu ngoja. Kwenu ametaja nne, lakini ya nne ni ziada, lakini nane tutaieleza pia vizuri vizuri. Hivyo sasa ndo muhimu ya kuwa vitabu kidogo tofauti tofauti ili tuelezane. Anasema mubtilatu tayammumi arba'atun kwenu. Nafikiri kwa mara sema tatu, sio? Kwetu ni tatu pia, kwa amiri pia ni tatu. Mubtilatu tayammumi thalatha. Mambo yanayobatilisha tayammum ni matatu. Na kwenye kitabu chenu anasema nne. Haina neno, sawa? Nne. Asema ya kwanza ma abtala alwudu'a. Ma abtala alwudu'a. Kitu chochote kinachobatilisha nini? Udhu. Hai. Sikiza. Tuendelee. Pamoja. Ma abtala alwudu'a. Kitu chochote kinachobatilisha udhu pia kinabatilisha nini? Tayammum. Si tayammum ni badili ya udhu bwana. Tena tayammum ni dhaifu kuliko udhu.
Kuliko udhu
Sasa ikiwa kuna kitu cha haribu udhu, kumgusa mwanamke, basi tayammum inaharibika zaidi.
inaharibika zaidi.
Inaharibika zaidi. Maana tayammum ni dhaifu. Kwa hivyo kitu chochote kinachoharibu udhu pia hapa kinafanya nini? Kinaharibu tayammum. La kwanza.
Taraddud.
Sawa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Hapo kumbe tuko nne sisi.
Isipokuwa nataka sasa hii masala sijui niwaeleze ama siwaeleze. Haya, wacha niwaeleze. Kidogo kidogo itwaje? Tujaribu tuwe wasomi au vipi? Tujaribu, Mungu atupe itwaje?
Inshallah, inshallah.
Tusome zaidi, tuwe wasomi sawa sawa, tusidanganye. Manake Allah yuin, Mungu atustiri. Hii tumesema chochote kinachoharibu udhu pia kinaharibu tayammum, lakini hii ni ikiwa mtu ametayamum, amepiga tayammum kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya udhu. Si tumesema mtu anaweza kufanya tayammum kwa ajili ya udhu? Badili ya udhu yani. Na kuna mtu anaweza kufanya tayammum badili ya nini?
Ile ya kuoga jana.
Badili ya kuoga janaba. Yule ambaye atafanya tayammum kwa ajili ya kuoga janaba, Tutamwambia wewe, kukitokea kitu kinachoharibu udhu, wewe bado tayammum yako haijafanya nini? Haijaondoka kulingana na janaba. Fahamiane vizuri, tufahamiane vizuri.
Mm.
Mtu ambaye ana janaba, kuna mambo ambayo ni haramu afanye, mambo sita, mwayakumbuka? Haraka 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 haraka, tumetaja
Mm.
Sita.
mambo ambayo ni haramu kwa mwenye janaba.
Mm.
Oh,
Tumesahau. Haya,
si ni kushika msahafu, kuswali,
Kukaa kwenye msahafu, kukaa kwenye msikiti,
kuswali. Makumbuka bwana, wasema mkumbuke. Kuswali, kushika mswahafu, kuketi msikitini,
msahafu, kuingia msikitini, kuketi msikitini,
kubeba mswahafu,
kusoma kusoma
kubeba msahafu, kutufu Alkaaba,
kutufu Alkaaba, na ya mwisho kusoma Qur'an.
kusoma Qur'an, qiraa ile.
Kusoma Qur'an.
Mm.
Sawa? Kwa hivyo haya mambo sita ni haramu kwa mwenye janaba, sio?
Mm. Mm.
Kuna mambo ambayo ni haramu kwa mwenye udhu. Ni yapi katika haya sita
Kuna mambo ambayo
ambayo ni haramu kwa mtu ambaye hana udhu?
kuna kushika msahafu,
Ni yapi? Kushika mswahafu, kuswali,
kuswali,
kusali, alafu kuna kubeba
kubeba mswahafu
kubeba msahafu,
msahafu mkaka.
na kutufu Alkaaba. Vitu vinne.
Mm.
Sasa hapa ikiwa mtu, tufahamiane, hii nafikiri kidogo inaweza kusumbua. Mtu ametayamum kwa ajili ya janaba, ametayamum kwa ajili ya nini?
Janaba.
Tutamwambia haya mambo yote sasa imekuwa ni ruhusa afanye nini? Ayafanye.
Mm.
Si ilikuwa kwanza ni haramu, yeye ana janaba. Tutamwambia haya mambo sita ni haramu afanye nini? Ayafanye.
Mm.
Alipotayamam kwa ajili ya janaba, tutamwambia khalas, sasa una ruhusa ya kufanya haya
Mm.
naam,
Tuko pamoja ama tuko pamoja mara?
Mambo sasa hayo mambo sita ambayo yale ambayo eh,
Mambo sita silikuwa ni haramu. Yeye akaenda akatayamam kwa ajili ya swala ya dhuhuri.
eh,
Tutamwambia sasa una ruhusa ya kuswali, una ruhusa ya kutufu,
kutufu
mm, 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 mm,
una ruhusa ya kushika mswahafu kwa ajili umetayamam badili ya janaba, yani kwa ajili ya josho lile la janaba, sio?
mm, mm.
Kwa hivyo haya mambo sita yalikuwa ni haramu, lakini baada ya kutayamam yamefanyikaje?
baada ya kutayammum
Yakawa hasara tena.
Yakawa si haramu tena, si haramu tena, sio?
Eh,
Sasa yule mtu akija akiguswa na mwanamke, akiguswa na mwanamke, janaba bado liko?
hakuna, bado liko, bado liko,
Yani tayamum kwa upande wa janaba litaharibika?
haiharibiki.
Tayamum kwa upande wa janaba itaharibika kwa ajili yeye ametayamum kwa ajili ya janaba, lakini tutamwambia tayamum yako upande wa kutawadha ndio imeharibika.
haiwezi haribika. Mm. Mm.
Acha nirudie tena jambo fulani, kuna jambo mimi nimeliruka litawasumbua. Huyu mtu ambaye alikuwa na janaba akakosa maji akatayamam, alikuwa na janaba akakosa maji akafanya nini?
Kutayammum
Ile tayamum yake inasimama kufanya kazi mbili. Kazi ya nini na nini?
Kama
Fikirieni.
udhu na kuoga.
Udhu na kuoga. Yes, alikuwa ana janaba, sio? Sio alikuwa lazima aoge.
Mm. Mm.
Tumwambia wewe ukitayamam, kama ambaye ushatawadha na ushafanya nini?
Mm. Lakini si lazima aweke nia pia ya kutawadha.
Ushaoga.
Eh.
Kwa nini naomba nia tayammum vipi bwana, mmesahau? Nia tayammum hakuna kutayammum, hautii nia tayammum, hautii nia ya udhu. Watia nia ya kuruhusiwa kufanya nini?
kufanya jambo ibada
Kuswali.
Ah, sawa.
Na nia ya kuruhusiwa kuswali inaingia kwa udhu na inaingia kwa janaba. Ndivyo sivyo bwana?
Kweli kweli.
Tuko pamoja? Sasa ukishatia nia ya kuruhusiwa kuswali, tutakwambia khalas.
Mm. Basi.
Wewe sasa waweza kufanya yale mambo sita. Kwa hivyo tayammum yake imesimama sehemu ya janaba, josho la janaba, na imesimama sehemu ya nini?
Mm. Mm.
Madhbut. Tuko pamoja mpaka hapa?
Mm.
Sasa alipokuja akaguswa na mwanamke, tutamwambia tayammum yako yote imeharibika?
Mm.
Mwambia la.
Mm. Inaharibika katika udhu.
Imeharibika katika nini?
Katika udhu.
Lakini katika janaba bado iko sawa.
Hapo ni kweli.
Nini maana ya kuwa tayammum imeharibika katika udhu? Tukwambia yale mambo manne ambayo yalikuwa ni haramu ufanye, ni haramu uyafanye ukiwa huna udhu, yamerudi kuwa sasa nini? Ni haramu tena.
Mm.
Lakini je, naweza kubaki msikitini? Ndio, naweza kubaki msikitini.
Mm.
Lakini unasema tayammum yangu imeharibika. Tukwambia tayammum yako haijaharibika upande wa josho la janaba, imeharibika upande wa nini? Udhu peke yake. Tumeelewa ama hatujaelewa?
Tumeelewa sasa.
Wazi?
Mm.
Haya.
Yale mambo manne, hebu nirudie
Mambo manne: kuswali, kutufu, kushika mswahafu na kubeba mswahafu.
swali.
Sawa?
Mm.
Ona raha ya elimu.
Mm. Hiyo mambo magumu magumu usiche bwana. Tuambie bwana ustadhi.
Inshallah.
Wewe pengine siku moja
Kwani mambo magumu hayo ambayo nameeleza? Si utaelewa, umeelewa?
hakuna taweza pitia, naweza fahamu
Eh.
La, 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 yafahamika. Mambo yote mashallah yafahamika.
Eh. Eh.
pengine siku nyingine hata tukisahau tukipitia mtu
Usiogope ustadhi.
Utakumbuka.
mahali fulani ni hivyo.
Haya. Ya pili asema shekhe wariddatu. Wariddatu waliyadhu billah. Mungu atustiri. Na ridda yani kurtadi, mtu kuacha dini. Na hii kama tulivyotaja nafikiri kabla ya siku kadhaa, huu ndo ukafiri muovu kabisa.
Hii ndo aina ya ukafiri muovu kabisa. Hakuna ukafiri muovu kama huu.
Murtadi.
Mungu atustiri jamani, si akili zetu zinazotufanya tuwe katika Uislamu, ni rahma ya Mwenyezi Mungu, ni rahma ya Mwenyezi Mungu. Tuna madhambi mingi, Mwenyezi Mungu itwaje, yetusamehe. Kila siku sisi twaketi twadharau wenzetu, kila siku twaketi twasengenya, kila siku twaketi twajiona kuwa sisi ni wema, kila siku kadha, kila siku kadha, kila siku twadanganya hapa, kila siku lakini Mungu atusamehe. Mungu angetaka angetupokonya imani. Kwa tushukuruni. Sisi tuna upungufu katika kushukuru. Lazima tutambue kuwa hii ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, si fikra zetu, si uwerevu wetu. Fikiri mara nyingi tushakariri, si akili zetu iliyotuleta katika Uislamu. Hata yule alosilimu si akili yake iliyompeleka. Maana kuna watu wana akili kuliko sisi bwana. Kuna majini hapa duniani, lakini wanabaki makafiri. Ni kwa Mungu hakutaka. Kwa hiyo aridda. Mtu akirtaji tumwambia tayammum yako imefanya nini? Imeharibika. Kama tulivyosema, mbona udhu hauharibiki kwa kufanya ridda? Udhu kidogo una nguvu, lakini tayammum ni dhaifu yani.
Udhu.
Sasa mtu aliportaji moja kwa moja tuambia hey, tayammum imefanya nini? Imeharibika. Sawa? Naam. Ya tatu sasa, watawahumul ma intayammama lifaqdihi, na kudhania kuwa maji yamekuja ikiwa umetayamam kwa ajili ya nini? Yale maji. Jamani, tufahamiane uzuri sana. Tufahamiane uzuri sana. Amesemaje shekhe? Watawahumul ma. Nini maana ya tawahum? Tawahum ni hivi. Chana. Kwenye sheria ama akili ya mwanadamu, si hata kwenye sheria. Akili ya mwanadamu ikiangalia jambo lolote, wewe ukiulizwa, bwana mwanafunzi fulani answali hapa ama shekhe fulani answali hapa leo msikitini, wewe labda hujamuona ama si eti hujamuona, wewe kuna moja katika hali tano waweza kusema sijui kabisa, sawa? Ama yawezekana, lakini uwezekano ni mdogo, yani kama 20% answali hapa. Kisha yawezekana wewe uko 50-50. Kisha yawezekana wewe una uwezekano ni mkubwa sana, kisha yawezekana kuwa una yakini. Kwa hivyo wewe kuna uwezekano tano ama kuna namna tano unaweza kujibu hilo swali. Nikikuuliza shekhe fulani ameswali hapa, waweza kuniambia ndio ameswali, una hakika ameswali kwa ajili umemwona. Naweza kuniambia yawezekana ameswali hapa, maana kawaida yake uswali hapa. Kwa hivyo ukisema yawezekana pale, yani yawezekana uwezekano mkubwa, yani kama 80%, 90%, sio? Kisha yaweza kujibu la tatu ni 50-50. Ah, mimi sijui. Maana yake mara nyingine aswali hapa, mara nyingine haswali. Sasa leo mimi sijamuona, sasa sijui. Kwa hivyo uwezekano pale kwa lugha yetu ni 50-50, 50-50. Sawa? Kisha weza kusema, narudia tena ili ifahamike zaidi. Weza kusema yawezekana, lakini uwezekano kuwa ameswali hapa ni mchache. Kwa ajili Yesu kawaida yake kuswali hapa magharibi mfano. Kisha ile ya mwisho utasema hakuswali hapa. Yaqinan hakuswali hapa. Kwa sababu gani? Amekuja mtu akatuambia ameswali msikiti mwingine. Tuko pamoja? Hizo ni uwezekano tano, ama akili yako inafanya kazi kulingana na tukio fulani kwa namna tano. Sasa hapa shekhe kusema tawahum, mimi nimesema kudhania, sio? Kihakika tawahum ni kule kudhania na uwezekano ni mchache sana. Maro. Hapa nitakapofahamu. Huu tawahum hapa atakuandika kitu.
Hapa.
Tawahum ni kudhania, lakini kule kudhania uwezekano wake ni ule uwezekano wa chini zaidi, wa chini kabisa. Ni ule uwezekano wa chini kabisa. Sasa basi, wewe umetayama. Twende sasa tueleze hii hukumu. Umetayama. Ulipomaliza kutayama, umetayama kwa ajili hakuna maji. Umechakura, umetafuta, umetafuta, umekosa maji. Khalas, ukatayama. Mara ikaja fikra ndogo kabisa kuwa labda maji yako. Labda kukaja upepo, wewe ukadhani ule upepo umekuja upepo wa mvua. Ulikuwa uko ndani ya msikiti. Ukitoka, manake wewe kilichokutoa msikitini kwa umedhania, na ile dhana ni ndogo sana. Ile fikra ni ndogo sana. Ukitoka wapata hakuna maji. Tunakwambia tayammum yako ishaharibika. Kwa sababu umedhania, hata kama ile dhana ni
Ndogo.
mfano watembea njiani, barabara ile moja kwa moja straight hivi. Barabara huwa ikiwa straight, wewe ukiangalia mbali waona nini?
Kama maji.
Kama maji ile. Kwa Kiswahili sijui inaitwaje. Kwa Kiarabu inaitwa sarabu. Kwa Kizungu inaitwa miraji au miraji. Miraji. Ile ukiona ile miraji kwa mbali inakaa maji ile. Inakaa nini? Inakaa maji, sio? Wewe ukiona si ni dhana inakuja kwa akili yako.
Wadhani kuwa kuna maji na ulikuwa umetayamam labda. Ukifika pale ukiona hakuna maji,
Udhu tayammum hakuna.
tayammum imeharibika. Kwa hivyo dhana ndogo zaidi tayammum imeharibika. Na ile dhana ikiwa ni kubwa zaidi utasemaje?
Itakuwa imeharibika vile vile.
Itakuwa imeharibika zaidi. Sawa? Ndio hapa yeye shekhe katika kitabu chako akwambia watawahumul ma, na kudhania kuwa maji yamefanya nini? Yako, kudhania kuwa maji yako, dhana ya chini sana. Intayamama lifaqdihi, ikiwa ametayamam kwa ajili ya kukosa nini?
Maji.
Maji. Ikiwa ametayamam kwa kukosa maji. Kisha hapa kwako kwambia washak, yani na pia ukiwa na shaka, ambapo alikuwa hahitaji kuongeza washak kwa ajili ile tawahum.
Mm.
Ndio maana kwetu hakuongeza washak kwenye vitabu vyetu, hakuongeza washak kwa ajili tayari ukishasema kuwa ile dhana ndogo inafanya nini?
Mm.
Ina haribu tayammum, basi shaka, ambayo shaka ndio ile 50-50, shaka ni 50-50 kwenye lugha ama kwenye vitabu hivi, shaka ni 50-50, tawahum ni chini ya 50, shaka ni 50-50, kisha dhann ni juu ya 50, kama 70-80 ile ni dhann.
Mm. Mm.
Sawa? Kwa hivyo ukiwa na shaka ndogo zaidi ama dhana ndogo zaidi ama shaka 50-50 ama ukadhania kuna maji, zote hizi zinabatilisha tayammum, hata kama maji yenyewe
Mm. Sababu tayari ile ya chini tayari ya mwisho basi.
ile tayari ya chini imeharibu. Tuko pamoja?
Mm.
Haya. Lakini hii yote yani wakati gani tutakwambia kuwa ukidhania kuwa kuna maji tayammum imeharibika?
Mm.
Angalia.
Niko na swali moja lakini
Ngoja kwanza nimalize. Hii ni ikiwa umeona maji yako ama umedhania kuwa maji yako, umedhania kuwa maji yako wakati gani? Kabla ya kuswali. Ikiwa uko nje ya swala. Ikiwa uko nje ya swala. Si tumesema ikija tu fikra ndogo kwa labda maji yako tayammum imeharibika. Hii ni kama uko nje ya nini? Uko nje ya swala. Kama uko nje ya swala. Ama kama uko ndani ya swala. Kama uko ndani ya swala, tukwambia ukiwa na fikra tu, so tayammum iko sawa. Kwa mfano umefikiria, umesikia kama kuna sauti hivi, kama upepo hivi. Ni fikra tu, huna yakini. Tutakwambia endelea na swala yako bwana. Swala haijafanya nini? Haijabatilika, tayammum haijaharibika. Ama ukiona shaka pia tayammum haijaharibika. Ukiwa na dhana pia tayammum haijaharibika. Ukiwa na yakini, ukiwa na hakika, labda wewe waswali pale nje na mfereji uko mbele yako, katikati ya swala mara chirr, maji hayo yamerudi. Hurr, maana uliacha mfereji wazi, mara maji hayo yafanya nini? Yarudi. Ama mvua yashuka. Pale una yakini, sio? Hapa pia kuna tafsiri. Hapa pia kuna nini? Kuna maelezo. Tutakwambia ile swala unayoswali lazima ulipe baadaye ama si lazima? Ile swala unayoswali lazima ulipe ama si lazima? Unajua kuna swala nyingine si lazima, sio? Mimi niliwaambia wakati gani ukiswali lazima ile swala ulipe. Ukiswali kwa kukosa maji lazima ile swala ulipe. Tulisema wakati gani?
labda wakati sehemu ambao hakuna maji sana ambayo yako
Nzuri. Sehemu ambayo hakuna maji sana kawaida, ile swala unalipa ama hulipi?
lazima
Hulipi. Sio? Lakini sehemu ambayo maji yako mingi sana, huwa unafanya nini? Unalipa. Sasa basi, haya mara.
Mm.
Sasa basi, wewe ukiwa waswali kisha ukaona maji kwa yakini, ukaona maji kwa,
Mm. Mm.
mtiririko
tutakwambia ikiwa ile swala baadaye lazima utalipa, yani waswali sehemu ambayo maji huwa kawaida yako, basi ile swala moja kwa moja imevunjika. Manake baadaye utaambiwa ufanye nini? Kwa hivyo ukiona maji tukwambia pale pale ile swala imevunjika, utoke utawadhe uswali.
ndio utalipa.
Lakini ikiwa uko sehemu ambayo kawaida maji hakuna, kumaanisha ile swala hautolipa, hata usiwe na pressure. Endelea na swala yako. Swala tayammum haijaharibika. Imeeleweka kama haijaeleweka?
Eleweka.
Sawa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kisha katika mambo ambayo yanabatilisha swala ni yanabatilisha tayammum ambayo yeye hajataja. Haya mambo ambayo sasa ambayo tutayataja hapa yeye hajafanya nini? Hajataja. Ni kwa mfano wewe ulikuwa wajua maji yanauzwa sehemu fulani. Wajua maji yanauzwa sehemu fulani, lakini huna nini? Pesa. Mara pap mtu akaja akakulipa pesa zako. Akaja akakurudisha. Ah, mara bwana hii pesa yako. Ah, sasa ushapata pesa za kwenda kufanya nini? Kununua, anda kanunue bwana. Ujue tayammum ile ambayo wewe umetayamum kwa ajili kwangu, huna pesa ya kununua maji, tayammum ishaharibika. Maana sasa ushapata nini? Pesa. Taban ile pesa ikiwa ati huna kazi nao nyingine, sio pesa, yani pesa ya ziada. Sawa. Nyingine ni kwa mfano mtu ametayamum kwa ajili ya baridi. Ametayamum kwa ajili ya baridi.
Yaani pia
Tulisema mtu anaweza kutayamum kwa ajili ya baridi lakini akikosa maji moto. Akikosa maji moto. Sawa, akipata maji moto hakuna tena cha baridi. Tawadha na yale maji moto. Sio? Haya, ametayamum kwa ajili ya aitwaje baridi. Mara kabla ya kuswali pap Amepata keto lile. Stima zimerudi, ameweza kuchemsha nini?
Maji.
Maji. Tukamwambia khalas. Tayammum imeshabatulika. Nenda kaoshe. Wa hakadha. Ama mtu ametayamam kwa ajili ya kidonda. Lakini kidonda kupoa kwa dakika 5 ngumu, sio? Achana na kidonda. Ametayamam kwa ajili ya ugonjwa.
Mwingine mwili yake ile ikatorora.
Mara baada ya muda akapoa. Bado anayo tayammum yake, akapoa. Tunamwambia khalas. Naitwaje? Tayammum imeshaharibika.
Mshaisha.
Maana yake ushapoa. Tuko pamoja? Wallahu a'lam. Kuna swali? Naona ulikuwa mna swali nyote hivi. Hapo.
Hata imekuwa sawa hiyo.
Imejibika. Haona sasa ndio maana mimi napenda mniache kwanza nimalize. Mama.
Sawa.
Khalas hakuna swali. Tosha hapo sio?
Funga hiyo nataka hii kuna iko lakini si tayammum, ni udhu ya maji.
Sawa, sawa. Wacha nimalize. Sawa, haina neno. Sawa, takuja. Wacha.
Sasa mimi hii udhu
Ngojea kidogo. Katika darasa itakayokuja inshallah tutaingia katika najasat. Sawa.
yani sasa niko hali ile udhu kwa sampuli ngapi?
Swali?
Yani una anaweza tawadhi moja moja